Mtazamaji wa Bongo5 TV, nimekutana na GABO, of course, mmoja wa waigizaji ambao kwa sasa hivi ukiwazungumzia Tanzania ni mmoja wa waigizaji wa kiume bora zaidi. Ni aje GABO?
Bwana fresh bro.
E bwana, leo wewe ni kwenye Biko Jibebe Challenge na hatujai kukuona of course ukicheza. Kwa nini wewe umekuja hapa na utatuthibitishia vipi kwamba kupata washiriki ambao watakuwa na uwezo ule ule tunaohitaji kwenye uchezaji?
Haina maana kila anayejua kucheza ndo wasimame kwenye taaluma ya kumchagua mtu sahihi. Haina maana hiyo. Lakini kitu ambacho mimi kimenifanya nifike hapa ni ule uthamini au yani thamani yangu ndani ya kwenda kumchagua mtu ambaye ana kipaji. Kwa hiyo hata mimi naamini nimealikwa kwa ajili ya kumchagua mtu ambaye yuko na talent. So talent unaiona kwa macho. Haina maana steps tunaangalia, haina maana nini. No, no, no. Unaangalia kipawa. Kwa hiyo na mimi naamini ndio nimealikwa kwenye upande huo. Yes.
Na pengine labda hii changamoto kwako umechukua muda gani kuweza kuangalia watu wengine wakifanya hii kazi ya kuchagua vipaji kama hivyo?
Mara nyingi nimekuwa nikipata bahati ya namna hii ya kuchaguliwa sehemu nyingi sana kuwa kama jaji wa kitu chochote kile pale, iwe kuimba, kucheza au kufanya kitu chochote ambacho kinahisi kinahusu kipaji. Kwa hiyo hata mwaliko wangu mimi ilikuwa ni furaha tu la kwanza, lakini la pili ni kutizama vigezo, niseme, sijui kama nitakuwa nimejibu swali sahihi, lakini kutizama vigezo kiusahihi na kwenda kuwapa watu haki zao. Yes.
Tutarajie kuipata kipaji sahihi kwa upande wa uchezaji au wa uigizaji, kwa sababu tumeona hii challenge pia inahusisha wachekeshaji.
Yes. Of course, lakini ni matarajio ya watu yaamini kwamba anakwenda kupatikana mtu sahihi au linakwenda kupatikana group sahihi ambalo lina usahihi. Yes, kwa sababu unawezekana ukawa una kweli ambao unaiweka sehemu ambayo haina kweli. Kwa hiyo kumchagua mtu ambaye tayari ana usahihi ni kitu kikubwa sana.
Yes. Vipi mapokezi ya Sumu mpaka hivi sasa?
Nisiwe muongo sana, Watanzania wameipokea ingawaje kwa maswali mengi, kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa hakipo kwenye masikio, macho yao la kwanza, lakini la pili kuona nini hiki. Kwa hiyo pia hata aliona nini hiki pia alikuwa ameipokea pia. Umefahamu vizuri, ukiachilia mbali wale ambao wanajua film na wenyewe walikuwa wameipokea kwa namna moja au nyingine.
Kumekuwa na criticism hususan kwa upande wa production. Una idea yako ya Sumu ilikuwa ni nzuri, lakini watu wengi walikuwa na criticize hususan wa issue ya production. Tulikuwa na yule jamaa mmiliki wa Timamu, mkurugenzi alikuwa anazungumzia production haikuwa nzuri, ingawaje idea ya movie yako ilikuwa sawa. Challenge kama hizi unazipokeaje?
Bwana, ukizungumza production unazungumza kitu kikubwa sana. Alafu unazungumza uwekezaji mkubwa pia. Kwa hiyo wakati watu wanapanda ngazi, haina haja ya kuweka lawama. Mimi niwapongeze tu Third Eye kwa sababu wao waliamua kuthubutu au sobana hata mimi kunifanya mmoja kati ya ushiriki wa hiyo sinema. Kwa hiyo pongezi zangu za dhati ziwe kwao, kwa maana ya kwamba hauwezi ukamfurahisha kila mtu. Hauwezekani. Lakini kikubwa ni kwamba hizo ni hatua. Hizo ni hatua. Itafikia hatua, utafikia pale paka ambapo si zamani tulikuwa tunatumia PD. Umefahamu, sisi tumetoka huko, watu wako kwenye redi. Hauoni kama tunakwenda kufanikiwa. Kwa hiyo mimi niamini tu kwamba tusibaki kwenye kulaumu sana, tubaki kwenye kujenga, inaweza ikatujenga pia.
Okay, tarehe 28 Wema Sepetu of course, na wewe pia uko invited. Hii kwako wewe unaiona itakuwa ni inaweza ikawa na mapinduzi pia, atakuja mwigizaji mkubwa barani Afrika.
Ile sinema kwanza Wema alifanya muda mrefu. La kwanza haikufanyika jana wala juzi wala mwezi uliopita, ilifanyika muda mrefu. Haya ni maandalizi ya taratibu tu, lakini inawezekana ikawa ni proud kwa wana industry pia, kwa mwanadada kama yule kujitoa kwenda kufanya kitu kikubwa, hiyo ni proud pia. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba watu wategemee mazuri. Kutegemea mazuri ni kitu kizuri pia kuliko kukaa kutegemea mabaya. Yes.
Criticism zinajenga industry nzima ya filamu.
Unaweza ukawaachia watu ambao wanaliona kwa mtazamo huo. Kwa sababu sio kila kitu mtu unaweza kawa unajua. Kwa unaweza ukawaachia watu ambao wanakiona kitu kwa mtazamo huo, unawaachia wao.
Lakini huwa unazifanyia kazi.
Sio kufanyia kazi tu. Unajua watu wa media pia, hata ninyi mnakuwa mnakosea kwa wakati mwingine. Kwa nini mnakosea? Unaweza ukathubutu kufananisha kitu ambacho hakifanani, la kwanza. Lakini la pili, unaweza ukawa uko radhi kukihadithia kitu ambacho hakitajenga.
Lakini watu wa media ni watu wakubwa sana wa kuitoa nchi sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Absolutely.
Inafikia wakati wa kujadili bajeti, watu wajadili bajeti, wanajadili upuuzi wa kupuuzwa. Inaumiza. Umenifahamu vizuri. Kwa hiyo kuna wakati mwingine watu wanataraji kusikia vitu fulani, hawavisikii kwa sababu viko vitu vya kipuuzi. Kwa hiyo unawaachia watu wenye taaluma hizo. Yeah.
Lakini Watanzania hawataki kusikia hivyo vitu vya muhimu zaidi.
Sio kweli wanalazimishwa na media.
Kweli.
Sio kweli brother, niamini.
Lawama iende kwa media moja kwa moja.
Yes, watu wanalazimishwa na media, lakini watu sasa hivi wako wise, watu wako mbali. Watu wanafikiria, wanakwenda sambamba na globalization. Kwa hiyo sidhani kama wao wanatamani kuona hivyo. Wametamanishwa na wanasubiri kuendelea kutamanishwa.
Okay, hongera sana kwa Sumu ese.
Bana, shukrani sana.
Okay, pamoja sana.
Asante sana.